Na mabweni nyingi za serikali, kwa sababu tunataka watoto watoke nyumbani waende shule na wawe chini ya usimamizi mzuri wa karibu wa wazazi wao. Lakini tunafahamu wako watoto ambao kwa namna moja au nyingine wamezaliwa wakiwa walemavu, walemavu wa aina mbalimbali. Sasa kwa utamaduni, mzazi mwingine akipata mtoto mlemavu anasema huyu sasa ni wa kukaa naye nyumbani, hana uwezo wa kwenda shuleni. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amesema kila mtoto mwenye umri wa kwenda shule anatakiwa aende shuleni. Haijalishi ni mlemavu, haijalishi ana viungo kamili, ni mzima, wote wana haki sawa katika swala la elimu. Bweni hili limetolewa fedha nyingi, mmesikia na Mheshimiwa Rais, ili wale watoto ambao wamezaliwa wakiwa na changamoto ya viungo, aidha ni mlemavu wa miguu, wa mikono au namna nyingine yoyote, apate haki yake ya elimu kwa kuja kukaa katika bweni, ili wale wazazi alikuwa anamwacha mtoto mlemavu nyumbani, anamfungia chumbani ili aende shuleni. Mheshimiwa Rais amesema amekusaidia kumpokea mtoto huyo apate haki ya elimu katika shule hii kwa kulala bwenini. Hapa watawekewa watu wa kuwatunza, watawekewa watu wa kuwalea ili mtoto apate haki ya elimu na akae kwa utulivu. Nani kama Samia?
Hakuna.
Kwa hiyo wazazi wenzangu, nitoe shime. Ile imani ya mtoto mlemavu hana haki ya elimu si haki sahihi, si jambo sahihi. Kila mtoto anayo haki ya elimu. Watoto wote walemavu waleteni hapa shuleni, waje wasome, wapate elimu, watunzwe, wapate haki yao ya kusoma kama walivyo watoto wengine. Kwa hiyo hii nitoe shime, na kama ndivyo tumeshaletewa utatuzi wa tatizo la wale watoto wetu. Kila mzazi atafungia mtoto mlemavu nyumbani tutamchukulia hatua, kwa sababu utatuzi umesha kuja. Mheshimiwa Rais ameshatuletea utatuzi. Niendelee kutoa shime wazazi ambao watoto wao pia hawajafika shuleni, darasa la kwanza, darasa la awali, ni sekondari, hakikisheni watoto wenu wanaenda shule, kwa kuwa haki ya mtoto ya elimu ni haki ya kisheria. Na niendelee kutoa shime watendaji wa vijiji, watendaji wa kata, maafisa maendeleo ya jamii, maafisa elimu kata. Wiki hii niliagiza sio wiki ya kulala usingizi, ni wiki ya kutembea nyumba kwa nyumba kutafuta watoto waliotakiwa kuja shule na ambao hawajafika shuleni ili waweze kuja shule. Jumatatu nitataka kupata takwimu mpya za wale waliohamasishwa hizi siku tatu, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Na mimi ni amini wananchi wa Dodoma mnajua umuhimu wa elimu, mtahamasika na watoto wenu watakuja shule. Wasipokuja shule, serikali inachukua njia mbadala ya kuanza kuadhibu wazazi. Tusingependa tufike huko, tunatamani tuwape hamasa ili kwa mujibu na kujua wajibu wenu hakikishe watoto wenu wanafika shuleni. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Tunataka tuondoe sifuri, nataka Dodoma iwe na wasomi wengi. Yote haya hayawezekani bila ushirikiano wa wazazi kuleta watoto shuleni.